Mbona sasa hivi simu zangu upokei? Ni kosa gani kubwa ambalo nimefanya kwako? Heti kipenzi.
Hebu rudia, umenihitaji hapo?
Ina maana Vai utambui kama wewe ni mpenzi wangu? Hebu acha kujisaurisha bwana. Kosa gani kubwa ambalo nimefanya kwako?
Hivi unajua kumbe ndazimu sio lazima ukote makopo eh? Hivi wewe ukiniangalia na ukijifananisha wewe juu mpaka chini unaweza kuona mwanamke kama mimi? Eh? Alafu isitoshe umezunguka huko kote umekosa kumfanyia drama mpaka uje unifanyie drama mimi na mpenzi wangu. Wewe una mpenzi kama mimi? Kwenye kumbukumbu zako labda, yani ukijaribu kukaa chini na kufikiria, ulishai kudate na mwanamke like me? Eh? Hebu look at me.
Baby.
Up and down. Unaweza ukawa na mwanamke kama mimi? Ah? Hey, ila vyote wengine bwana. Kwa hiyo hapo sasa umekaa ukafikiria ni drama gani itakayo kuweka mjini, ukaona uje uparamia wanawake za watu, si ndio?
Kipenzi, kuna nini kwani?
Brother, nisikilize kwa makini sawa. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Violet ni mwanamke wangu.
Wewe unasemaje? Unasemaje kima moja?
Yaani leo hii rafiki yangu nimeamini kwa ule msemo ambao Mwenyezi Mungu aliweka kwa wanawake tuishi nao kwa akili, leo hii nimeamini.
Una maana gani Kunambi?
Violet ni zaidi ya nyoka. Violet ni zaidi ya nyoka Zizu.
Kunambi, unajua ukiniambia hiyo kiukweli unanivuruga yani. Nashindwa kuelewa unamaanisha nini. Hebu usinizungushe zungushe tafadhali. Hebu niambie point kubwa ni nini? Vai kafanya nini?
Nadhani unafahamu. Nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu kwa ajili ya Vai. Pesa, rafiki, mali. Niliweza kumsomesha ili mradi afikie malengo yake. Ina maana sasa hivi mimi sina chochote kwenye maisha yangu kwa ajili yake. Hawezi akanilipa haya Zizu. Zizu, naumia. Naumia rafiki yangu.
Usilie, usilie, usilie Kunambi.
Nakutana na Vai akiwa na mwanaume mwingine. Nimemuita kanitolea maneno machafu tena ya karaha. Anasema hana hadhi ya kuona mimi. Hivi kwa mfano akiniangalia juu mpaka chini, nikiwa naye nitamwaibisha kwa marafiki zake. Hana sehemu ya kwenda yoyote ile na mimi. Ila mwanaume alikuwa naye anasema ndo mwanaume sahihi kwenye maisha yake.
Kunambi, usije kunichekesha. Violet huyu shemeji yangu. Hapana bana. Hapana, hawezi kufanya hivyo. Violet ambaye alikuwa anasema anakupenda, atakuwa na wewe katika shida na raha. Umeitoa katika vingi sana. Ulikubali kuuza mali zako ili uweze kumsomesha afikie malengo, ukiamini kwamba kesho akifanikiwa yeye sasa na wewe umefanikiwa. Hapana Kunambi bana. Unajua una matani sana Kunambi.
Zizu, sina utani na wewe. Na hata siku moja kwenye maisha yangu hujawahi kuniona nikimwaga machozi. Ila hichi kitu ambacho kakifanya Vai kimetachi sana moyo wangu.
Ila ni kweli Kunambi. Kiukweli leo unaonekana unaongea kwa hisia mzito sana. Na sijawahi kukuona ukiwa unaongea katika hiyo hisia. Inamaanisha kweli umekutana na tukio ambalo limekuumiza sana moyo wako. Hata mimi kiukweli naumia sana hapo kuona Kunambi unalia. Kwa maana nimekuona jitihada zako tokea mwanzo kwa yule mwanamke.
Mpaka hapa ilikofikia inatosha. Kikubwa ambacho naweza nikakwambia Kunambi, usilie rafiki yangu. Na kutokana sasa hivi hapa sina wa kumwachia hapa gengeni. Nadhani kwamba kesho asubuhi au majira fulani kabla sijafungua nitaelekea kwake nikazungumze naye ili niweze kujua shida ni nini.
Sawa, nitashukuru. Mjaribu kuongea naye kwa anachonifanyia sio jambo jema kabisa, kwa sababu nadhani unafahamu jinsi gani ninavyompenda Vai, na sihitaji kabisa kumpoteza kwenye maisha yangu. Yeye ndo faraja ya moyo wangu. Ampenda Zaizu, ampenda.
Basi hamna shida rafiki yangu, niachie mimi, nitazungumza naye alafu taona kwamba tunafikia wapi. Ila hauna haja ya kulia rafiki yangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Naona sasa hivi shoga yangu toka upate penzi jipya unanoga.
Hey.
Una damsh.
Tena soko damsh tu mpenzi wangu nikwambie. Yaani sasa mambo ni hapa, mambo ni moto. Yaani mambo ni kiyoyozi tu Oysterbay. Sijui unaelewa? Yaani nakwambia mpaka anajilaumu siku zote nilikuwa wapi? Hmm? Maana sasa hivi najiona mzungu, yaani ni mambo tu ya kuzunguka kwenye IC. Unaelewa? Hey. Sio hata nikwambie nini unielewe, maana yaani najaribu kukuimagine ili uweze kunielewa.
Kwa unataka kuniambia sasa hivi hata huyo shemeji yangu Kunambi kisa akapata ajali hasaminiki wala haonekani yeye nani? Maana nina uhakika zamani ulikuwa unampenda kila ukikaa Kunambi Kunambi Kunambi, ila toka apate ulemavu naona sasa hivi umeamua kumwacha.
Hebu niache. Afu naomba unisikilize na ninapokutana na wewe tuongee habari zetu tu. Kuhusu huyo Kunambi, kuhusu huyo kiwete sitaki kuzisikia hizo habari. Hebu look at me. Mimi nafanana kuwa na yule kiwete, eh? Yaani mimi ninawezea wapi kazi ya kumtoa nje asubuhi kumrudisha ndani jioni? Nimeajiriwa mimi? Si ndugu zake waje wamchukua huko mkoani. Mimi ndio na uchungu naye nimemzaa. Ha? Tena jishikilie na ujiteme chini, maana ukijitema juu utajirudia. Dada, tukiongea na mimi tuongee habari zetu tu. Sichelewe kuvunja undugu wala urafiki kisa huyo Kunambi.
Lakini shoga yangu unakosea. Kumbuka ujue Kunambi anakupenda sana. Na najua kabisa wewe mwenyewe ulikuwa unampenda, ila baada ya kupata tu ajali ukaanza kumkataa. Sio vizuri.
Haya Bikira Maria, maana unajifanya wewe sasa wewe ndo una huruma. Na kama unaona yule ni mwanaume unaweza kwenda kumhudumia, si uende? Si ukakae naye? Kwa mimi nafanya kazi asubuhi namtoa nje, jioni namuingiza ndani, wewe unataka. Na maisha yenyewe saizi muda unaenda, haurudi nyuma. Nimeshakwambia kwa Kunambi nilijikinga mvua. Baada ya mvua kukata mimi nimepita zangu hivi. Naendelea na maisha yangu, sijui umenielewa?
Kwa hiyo unataka kuniambia hata ilo penzi jipya nayo siku ndo unajua ya Mungu mengi shoga yangu. Siku ndo kapita pita huko naye kapata ajali kavunjika miguu na mkataa udugu wangu. Maana ndo itakuwa hiyo ndo kazi yako.
We, tena ishia hapo hapo. Kumbe wanga wengi eh? Kwa hiyo umekaa hapo unaomba limkute baya. Kwa taarifa yako yule Kunambi shogangu mimi nilikuwa nimejikinga mvua. Na baada ya mvua kukata mimi zangu nimepita hivi. Sijui unanielewa? Afu kitu kingine naomba ufute kabisa hiyo habari ya kusema sijui ukikaa chini usijui nini ufikirie utakuja kupata na matatizo, kupata sijui kitu gani. Apatwe na matatizo, asipatwe na matatizo, hiyo ni juu yangu mimi, ni uamuzi wangu. Niendelee kuwa naye ama nisiendelee kuwa naye. Tena shogangu, kwa sasa hivi tukikutana usiongee kabisa habari za Kunambi. Maana ukiongea habari za Kunambi naona unanichefua, yaani ni mteme tu hivi, yaani namchukulia sijui kama kitu gani cha ajabu. Ah, yaani mimi hata sielewi. Yaani mimi
Hongera yako shoga yangu, lakini nina uhakika na huko litakukuta jambo.
tulia, tulia mama, tulia. My heart, yani nyonga mkali aini anapiga simu huko. Tena kako kutulia. Hello. Yes darling.
Wapi mpenzi wangu?
Ah, nipo huku kwa rafiki yangu nikuja kumtembelea mara moja.
Ah, samahani. Tunaweza kuonana mara moja?
Yeah, of course inawezekana, why not?
So, okay basi sawa. Sasa nahitaji kukupa location. Basi sasa kwenye ile baa ya Mwasi bana, baa pale.
Oh, Mwasi ba.
Yes.
Okay, sasa hivi.
Yeah, sasa hivi yupo pana kusubiri.
Okay, I'm coming baby.
Okay.
Haya, nakuja.
Yaani shoga yangu, kwenye hilo penzi jipya, kama hujaja siku moja ukumbuke maneno yangu, mimi sio nani, nipo hapa.
Hey!
Tusalimie mamangu. Umeitwa.
Pole yatima mapenzi.
Oh, Shem.
Shem kwa nani kwa mfano? Mbona kama vile unajizima data? Shemeji yetu toka lini kwa mfano? Hebu achana na hizo habari zako za kuniita shemeji.
Okay, sawa. Imekuwa vizuri kukutana hapa mimi na wewe. Kwa maana nilikuwa nakuja kwenu ili niweze kuongea na wewe. Sikuwa na mengi sana kukuambia ama ya kuongea na wewe. Jambo langu lilikuwa ni moja tu. Kiukweli sipendezwi na tabia ambayo sasa hivi umeibua. Kwa maana ndugu yangu juzi tu katoka kunilalamikia hayo ambayo unamfanyia. Yakanipa wakati mgumu sana kuyatafsiri hivyo vitendo ambavyo unavifanya. Hivi ni kweli Vai wewe leo hii wa kumkana Kunambi? Ama kweli dunia inaelekea mwisho. Hivi Kunambi kajitoa mara ngapi? Kuna wakati alikuwa anajinyima kwa ajili yako mpaka leo imefikia hapo. Sawa, huenda kutokana na leo hii ndugu yangu kapata ulemavu na ndio maana unafanyaje, unamkwepa. Hivi umewahi kuwaza kwamba Kunambi ni kiasi gani anaumia kwa sasa hivi?
Kitu gani cha ajabu nilichokifanya kwa Kunambi? Hivi kwa nini mnanibebesha mizigo aliyakuwa mimi najiona nimefanya maamuzi yaliyo sahihi? Ni kitu gani ambacho kimekuwa kipya kilichoshangaza dunia ambacho kitafanya mimi nitengenezewe sanamu kule posta kwamba nimemfanyia Kunambi? Kitu gani iko?
Vai, wewe sio kumfanyia hivi Kunambi. Kumbuka Kunambi alijitoa katika maisha yako kwa 100%, akaamua kujinyima ili akusimamie. Leo hii tu ampata tu accident ndogo, umeamua kumkimbia na kumkana kabisa na kumfanyia vitendo vichafu.
Kwanza nikusahihishe hapo unaposema alifanya kila kitu mpaka kufikia hapo ulipofikia. Anayenipa hii pumzi naitoa naingiza ni Mwenyezi Mungu na sio huyo Kunambi. Alafu kitu kingine umejisaulisha. Mimi sina haja ya kuendelea kudeti na Kunambi. Umenielewa? Kwa sababu yule pale ni kiwete. Mimi sioni haja ya kusema nitaendelea kumng'ang'ania haingizi pesa. Yaani mimi nianze kufanya kazi ya kumtoa nje kumrudisha ndani, kumtoa nje kumrudisha ndani. Hapana, I can't, yani siwezi.
Ha? Kweli wa kuzungumza hivyo? Yaani leo Kunambi unamuona mlemavu ndo tayari habari yake imeisha, si ndio hivyo?
Unajua unanichekesha sana. Unajua unanichekesha sana. Wewe kama ndugu yake umeguswa sana, una uchungu wa kuzaliwa naye tumbo moja. Umeshindwa nini kumkokota, kumpeleka mpaka huko vinini sijui anaitaga kule, vituo vya walemavu akatafute mwanamke mwenzie mlemavu? Kwa unataka mimi niuze mbuzi kwenye gunia?
Hebu nyamaza wewe.
Juu tena.
Unajua unachokiongea? Unakijua unachokiongea? Kumbuka, ujafa hujaumbika. Sawa? Leo hii unamwona Kunambi yupo katika hali unamkana na kumkataa kwamba umjui, yale yote ambayo ameyafanya katika enzi yuko na nguvu zake hauyaoni. Sawa mama yangu, ila Mungu hajawahi kukosea. Sawa? Mungu hajawahi kukosea hata siku moja na hata kuja kukosea. Leo kwa Kunambi, isubiri kesho yako.
Leo kwa Kunambi, kesho kesho yako. Baba mchungaji, yani kama imekutachi ndo kwanza ngoma inaanza. Siwezi nikakaa mie na kiwete. Kwenye maono atanipa vipi? Na umfikishie taarifa, akacheza anakochezaga, akachutama anakochutama.
Pole sana rafiki yangu, kwa maana ya kwamba Vai sio mwanamke sahihi kwako, hakufai.
Zizu, tambua unaukosea moyo wangu. Unavyosema huyu mwanamke hanifai. Nadhani unajua katika ulimwengu huu hakuna mwanamke ambaye nampenda kama Vai. Na hakuna kitu cha thamani kwenye maisha yangu isipokuwa Vai. Usiseme basi maneno makali kama hayo ambayo unajua kabisa yanararua moyo wangu. Tafadhali.
Nimetoka kukutana naye muda si mrefu. Vai alichoniambia na majibu yake sijaweza kuamini kwamba ni Vai yule ambaye namfahamu. Ama kweli, tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Vai kanikana, anifahamu kabisa na kanitolea namba. Mimi Vai kunitolea namba na kuniambia Kunambi nampeleka wapi na ule ulemavu wake, Eti nikuchukue nikupeleke katika vituo vya kulelea yatima, sijui walemavu, sijui ukampate eti demu ambaye ataendana na wewe mlemavu mwenzako, na sio yeye. Sasa hivi amekuwa ni wa matawi na sio kutoka na walemavu.
Zizo, unamaanisha nini kusema hivyo?
Kiukweli imeniumiza sana rafiki yangu. Yaani kila nikikumbuka yale yote ambayo ulikuwa unamfanyia na malipo yake ndio kuwa hivi. Usilie. Usilie, najua ni jinsi gani unaumia. Lakini ukilia wewe unadhani kwamba mimi najisikiaje? Utaanza kuniliza na mimi. Hapana, usilie. Haina haja ya kuumia sana. Kwa maana ya kwamba bado nafasi unayo. Mimi nadhani kwamba Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mwanamke ambaye ni sahihi kwako katika maisha yako, atakayekupenda katika shida na raha. Lakini Vai, achana naye. Achana naye. Mimi nadhani kwamba twende nikakuache kwako na mimi nielekee nyumbani.
Odi. Odi. Asante. Brother samahani. Ana imani sio mara ya kwanza kukutana mimi na wewe.
Ya, karibu.
Samahani kama nitakuwa nakuvunjia heshima. Ila nimekuja kuongea kiume na wewe kama mwanaume. Unajua kwa mfano mimi nikakukosea wewe unatakiwa unielekeze kwa sababu ni mwanaume mwenzako. Unajua
Wewe, hebu ishi hapo hapo. Nisikilize bwana mdogo, si bwana mdogo, si bwana kilema. Una kingine kilichokuleta hapa zaidi ya maneno yako haya? Hakuna, si ndio?
nisikilize kwanza.
Sikiliza. Naomba utoe miguu yako hapa. Usitake kuniambia kwa kilichokuleta zile stories za siku zile, si ndio? Kama ndo kitu kilichoweza kukuleta bro, naomba uondoke.
Nisikilize brother. Kweli, mimi kwako sijiwezi, mimi kwako sio kitu chochote kile. Lakini nimekuja kutetea amani ya moyo wangu. Nimekuja kukuelekeza kiume kama mwanaume mwenzangu. Brother, unanikosea sana. Unanikosea sana bro. Nadhani unafahamu Vai yule ni mwanamke wangu. Mbaya zaidi nampenda sana Vai wangu.
Unasemaje? Hebu rudie, labda sijasikia vizuri vile.
Yaani ungejua namaanisha nini au unaongea nini? Sidhani kama ungeonyesha tabasamu katika sura yako, labda na kicheko cha dharau kama hicho. Hivi unadhani vitu ambavyo navipitia mimi kwenye maisha yangu napenda?
Sikiliza. Mimi nafikiri usiendelee kuzungumza sana. Labda nikwambie kiufupi. Unajua wewe ulemavu uliokuwa nao, ukijitazama kutoka juu mpaka chini, una hadhi ya kuwa na mwanamke kama yule? Unajua toka mwanzo kuanza kuzungumza, nilijua kabisa kwamba utazingia kwenye hizo pointi. Hivyo unajua mwanamke anapendeza na vitu gani? Unapomwona anadamshi mitaani, anadamshi vipi? Unafanya biashara gani kwa sasa hivi na kazi ipi labda unaweza kufanya kwa sasa hivi? Kwa jinsi ulivyo, kazi ambayo labda unaweza kumpatia pesa na mwanamke na kuweza kumhudumia vizuri. Wewe ulemavu uliokuwa nao, kutembea unajikongoja. Mimi nafikiri hata fikra zako pia ni zile za kujikongoja tu.
Mapenzi sio pesa bro. Mapenzi kuheshimiana.
Kwa heshima ipi unayotafuta bro kwa watoto 2000 hao?
Ndio.
Bila pesa. Hebu sikiliza. Naomba utoe miguu yako hapa. Naomba uondoke. Sawa? Yaani unajua unakosa ufahamu, unakosa fikra za kuweza kutafakari mara mbili mbili. Hivi unajiona ulivyo, unajiona ulivyo. Unajiona ulivyo.
Huna hadhi ya kuwa na mwanamke kama yule kaka. Hebu naomba, hebu nenda rudi sokoni, labda uenda kanunue vile vinyanya sio vile nini vile, labda vinaweza vikawa vya muhimu kwako, lakini yule mwanamke hana umuhimu wote yule kwako. Afu hana hadhi ya kukaa pale, yaani wewe kwenda kukaa naye, wewe unataka ukae na mito ndani kwako, ukae na masufuria, sio manini, ndio vitu ambavyo unatakiwa na hadhi navyo, sio mwanamke kama yule kaka. Alafu labda nikusaidie kitu kimoja sana. Kuna barabara moja kubwa hivi ya kuelekea hivi, kuna vilema huko pale. Vilema kama yaani wa type yako wewe. Unaweza kwenda pale ukapata mwanamke mmoja ambaye labda hakufana, yaani kuendana naye. Sio, unanielewa? Labda mimi cha kukusaidia ni hicho. Sawa. Alafu hebu naomba uende. Hey, get out, naomba uondoke. Au kuna lingine?
Naondoka. Lakini tambua unanikosea sana.
Oe, shut up, acha kelele zako.
Na sina jeuri hata siku moja kupambana na wewe.
Chemka. Nenda bana, nitolee upumbavu wako. Wewe vipi wewe? Wewe nitakuvunja wewe. Wewe kenge wewe. Na wale wakuja urudi tena basi siku nyingine nitakuvunja vunja. Ah, viwete hawa. Watu wengine wapumbavu sana. Ah. Shaniharibia siku sasa hivi tayari. Ah.
Nipo wapi hapa?
Upo kwangu.
Nimefikaje hapa?
Kakaangu, ulikuwa umedondoka, kwa hiyo nikaona tu nifanye ustaarabu au nitende msaada kuweza kukuleta hapa.
Asante. Lakini nahitaji kwenda nyumbani.
Kakaangu, sasa utaendaje kwa jinsi ulivyo? Kakaangu, nisikilize, ungejaribu basi kubaki angalau uwe sawa. Kaka. Kakaangu, tafadhali unapaswa unisikilize. Nakuomba. Kakaangu, kwanza samahani Ningependa nijitambulishe kwa majina. Naitwa Sada Mdee. Tafadhali ningependa kufahamu nawe majina yako.
Naitwa Kunambi, mtu nisiyekuwa na bahati,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu sina bahati.
Hapana, hupaswi kuzungumza hivyo. Tambua anayetambua bahati ya mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na hata ulivyo wewe, sio makusudio yako.
Nilikuwa na mwanamke wangu anaitwa Violet Michael. Mahusiano yetu yalianza toka akiwa darasa la 7. Alikuwa ni mwanamke ambaye anapitia shida sana kwenye maisha yake, kwa sababu alikuwa analelewa na bibi tu. Lakini mimi niliweza kusimama upande wake kwa kila kitu, mpaka kuna wakati wazazi wangu wakawa wanashukia kwa kitu ninachokifanya. Mungu sio Osmani, alipasi katika masomo yake, akatakiwa kwenda chuo kusomea udaktari. Na nilijaribu kupambana kujinyima kwa kila kitu kwa ajili yake, nikahakikisha mpaka akafikisha malengo yake. Lakini siku zote nasema hujafa hujaumbika. Sije kuisahau siku mbaya sana kwenye maisha yangu, ambayo siku tulikuwa tunasafiri kifamilia, gari yetu ilipata ajali nikaja kurupuka nikiwa hospitali, na miguu yangu yote miwili ikiwa haifanyi kazi. Taarifa mbaya ilikuja kufika juu yangu kwa baba yangu na mama yangu wote wamepoteza maisha. Lakini sikujali kwa kila kitu kilichonikuta. Lakini Violet kwa kitu alichokifanya kwa sasa anajifanya nijue, anifahamu mimi mjinga, mimi mpumbavu. Kwa sababu kila kitu nilichofanyia kwenye maisha yake kwa ajili ya ulemavu wangu niliopata. Lakini mimi ninachosema kwa namwachia Mungu. Mungu ndo mjuzi.
Kwanza nikupe pole kakaangu. Lakini pia naweza kusema labda sijui ni sababu kubwa hasa. Sijui kama ni sababu gani kubwa hasa iliyokufanya mpaka ukadondoka pale na ukawa unang'ang'ania kuondoka nyumbani. Ila mimi naona hali ulioko nayo itakuwa sio sahihi, na nadhani kuna kitu kinakuzunguka. Ila mimi na mjomba wangu ni mtaalamu, nadhani anaweza akakusaidia. Tafadhali naomba unikubalie.